Habari ndugu waandishi wa habari, leo ninaye furaha ya kuwa balozi katika hospitali ya Ampola ambayo inafahamika Zanzibar na Tanzania pia. Ni hospitali ni kubwa kama Muhimbili, ina nyota nyingi pia. Watu ambao usoni wana vinyama vimewaota, kwa hiyo hana uwezo wa kuwatengeneza uso wao zikatoka. Maana mwanzo alikuwa anaongea Kiingereza, msije mkaona sijasoma na kijua, ila kuongea kwa Kiingereza na shida. Ehe. Kama una vinyama vya usoni unaweza ukaja, tunakukaribisha katika hospitali yetu ya Ampola hospitali. Pia nikiwa niko na bosi wangu, lakini pia niko na kaka pia ni daktari wote. Na vile vile kama una makunyanzi makunyanzi unakaribia kuzeeka. Sasa hivi jamani wa Tanzania tunaendelea na sisi. Kwa sababu huko kwetu nje watu wakizeeka, wenzetu huko nje wakizeeka, uwaga wanaenda kufanya surgery, wanaweka ngozi yao vizuri, wanakuwa wajana. Na sisi hapa Tanzania kama kuna mzee yoyote huko ameharibika uso wake, anajiona anaenda kwenye uzee, tunamkaribisha katika hospitali yetu ya Ampola. Na mwanzo wa kuwajua hawa hospitali ya Ampola, kuna rafiki yangu nilimpeleka, alikuwa anaumwa huko Zanzibar. Lakini katika kuumwa akaenda akasikia kwamba hawa watu wanafanya surgery, ndio daktari amekuja muda mrefu, yupo akamfanyia rafiki yangu, mtaona video hapo, tutaiweka. Akafanyiwa nani surgery. Ehe, ni watu wazuri katika vitu vya surgery, na kama unataka kuongeza nani manyonyo, unaweza ukaja huko tukakuongeza. Mtaniona mimi nitapobadilika jamani, kwa sababu nakumbuka mwaka juzi nilisema nimeenda Uturuki kufanya shape, lakini sasa nataka niwaambie Watanzania sasa hivi nitaifanya kwa ukubwa, yani mkae tayari tu, kwa sababu nimechoka pia. Shemeji yenu amekuwa anawafollow wanawake wenye shape muda wote, yaani ukienda kwenye page yake kawafollow watu wenye shape. Kwa hiyo nikasema sio mbaya, nilipomwona rafiki yangu kafanya surgery huku na amekuwa na uso wake huko vizuri kama mnavyoona manyonyo yenu. Manyonyo makubwa nataka niyatoe kabisa, nibaki na zero. Kiuno kichongeke huko nyuma. Daktari wangu hapa niko na, au unasemaje? Is English. Me beautiful.
Of course.
Jamani hiki yani nataka niwe na wo.
Nzuri. Aha. Oh, Makobo.
Wo, you know wo.
Oh yeah, ndio, ndio.
English wo ni botox.
Botox.
Nataka kuwa na botox.
Okay.
Jamani.
Mako grande.
Hivyo basi nafurahia sana kuja kufanya kazi na hawa Ampola hospitali. Nitakuwa niko Zanzibar muda wote, nitakuwa nafanya kazi pale na niko kwa ajili ya kuwapokea wageni, kuwapeleka kwa daktari. Kazi yangu itakuwa kubwa kuwachukua wageni ambao wanahitaji kuonana na daktari wangu. Kama hujui nini maana ya surgery, tunakukaribisha uje ujue ili uweze kufanya. Haina madhara yoyote, na kama ingekuwa ina madhara basi tusingekuwa tu.
Actually kwenye hospitali yetu, kwanza kwenye swala zima la afya, unapoenda hospitali kumwona daktari, unatakiwa ujue kwamba tatizo gani linakusumbua. Na madaktari, kuna madaktari wale general practitioners ambao wanadili na matatizo yote kwa ujumla, ila kuna madaktari wa ma specialist, alafu kuna ma super specialist. Yaani specialist ni kwa Kiswahili ni daktari bingwa, alafu super specialist inamaanisha ni daktari bingwa mbobezi. Kwamba kama mimi ninadili na mwili mzima kama general practitioner, specialist inamaanisha atadili na masuala ya mkojo peke yake, kama daktari hapa masuala ya cosmetology peke yake, kuna madaktari masuala ya uzazi peke yao, kuna madaktari masuala ya upasuaji peke yao. Kwa hiyo hapo ndo madaktari wanapoingia. Ukija pale hospitalini kwetu actually kuna services ambazo mara nyingi zinapatikana kwa uchache sana kwenye nchi yetu. Especially kwamba kwenye hilo swala la kuondoa vimawe vinavyopatikana kwenye mfumo wa mkojo. Inategemeana pia na size ya mawe. Kuna mawe mengine yamekuwa makubwa kiasi kwamba uondoaji wake inahitaji upasuaji ili yatolewe. Lakini pale tuna mashine ambayo inaenda kuvunja vunja hivyo vimawe, kwa hiyo vinatoka kwenye njia ya mkojo kawaida. Mbali na hiyo pia kuna huduma kuna kitengo kinaitwa gastro au tumbo la juu. Hiyo wana huduma ya kupunguza uzito kwa ujumla. Kuna watu ambao wamepata changamoto wanakuwa na uzito au overweight ambao inawa affect viungo vyao, kwamba mtu anakuwa anashindwa kumove au anashindwa kumove kwa muda mrefu au viungo vinamuuma. Hiyo yote ni kwa sababu ya uzito. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa balloon au pulizo kwa Kiswahili. Unaenda kuwekewa baluni kwenye sehemu ya chakula, sehemu ambayo ina stimulate kupata hamu ya kula. Kwa hiyo kila kwa kiasi fulani unakuwa umetosheka, hiyo inasaidia kupunguza weight. Na target katika kila wiki unapungua kilo 1, hiyo ni target ya baluni. Also kwenye cosmetology kuna kitu sikukiongelea mwanzo. Kuna watu unakuta ni kijana mwembamba kama mimi, ila unakuta ana kakitambi fulani hivi cha kuvutia simu. Kwa hiyo kile pale kama mtu hajapendezwa nacho, kuna injection ambazo tunaenda kuzitoa, hiyo sasa ni kwenye cosmetology inapunguza ile. Pia kwa wadada wale ambao wanakuwa na vitambi fulani vidogo, wengine unakuta ametoka kujifungua anasema tumbo la uzazi sijui baada ya uzazi ile anakuwa shape inabadilika kidogo. Also anaweza akafika pale hospitalini kwetu kuonana na cosmetology, ku seek for consultation and more services. Kwa hiyo nadhani hapo nitakuwa nimeongea kwa ujumla zaidi. Pia tuna daktari wa nutrition. Haya mambo ya afya yanaendana kabisa na nutrition katika kutibu maradhi. Nutrition au mlo ni tiba kubwa, kubwa sana inayosaidia mbali na madawa, inayosaidia mwili kurudisha ule ukakamavu wake mapema. Pia kuna madaktari wa sukari na pressure, shinikizo la damu. Pia kuna services za dialysis. Kuna wale wana matatizo ya figo zinakuwa zimefeli, kwa hiyo inahitaji awe anafanya, kwa sababu figo kazi yake ni kusafisha damu, kutoa baadhi ya uchafu uchafu, urea mojawapo. Kwa hiyo unakuta kila wiki mtu anatakiwa afanye dialysis. Kwa hiyo kwa wakazi wa Zanzibar, wakazi wa bara, wote mnakaribishwa.
Nadhani wataongea madaktari kwanza, afu Masha atakuja kuelezea baadaye kitu ambacho alikipitia yeye. Na labda nielezee kwa ufupi, daktari waliokuwepo hapa leo, unamuona mheshimiwa, yeye ni daktari bingwa magonjwa wa matibabu ya masuala ya urembo, sawa? Masuala ya urembo kama Masha mnavyomuona hapa, masuala ya urembo wa sura, mwili kwa ujumla.
My name is Ahmed Abu Talib. I'm a cosmetologist. I graduated from Alexandria Faculty of Medicine in Egypt, 1993. I've been practicing all over like almost 30 years in medicine, especially I was interested in cosmetology. This brand new branch of medicine, it helps us get to have good skin, good hair, good nails, not to age quickly. So this is the meaning of cosmetology, that we all of us want to look better, want to look younger, want to look healthier. We don't want to look old. So we try our best not to age quickly, and this can be done easily through many medical conditions and medical procedures. It doesn't take too much risk. It's not like using surgery. All our procedures are made through the skin. As you know, the skin is the biggest part and biggest organ of our body, so it's considered an organ. Yes, some people wonder what is skin. Yes, skin is considered in medicine as an organ, and it can also be helpful for other organs. You know, this Louis Pasteur in 1950s, he was doing an demonstration on how to administer some drugs to a deaf patient, and accidentally this deaf patient has become cured from his deafness. He wasn't able to hear. And Louis Pasteur discovered that new medication and new revelation can be done through the skin. So we can also use the skin as a way to cure diseases as deafness and other diseases that can be very hard to treat in the past, but now in recent medicine, these conditions can be treated.